Ni kocha mzuri, ni kocha mzuri, ni kocha ambaye ana uelewa mkubwa na ni kocha ambaye anapenda maendeleo. Yeye mwenyewe binafsi ni mpenda maendeleo, ni kama mshabiki kwa mchezaji. Anajaribu kuwahamasisha wachezaji, anajaribu kuwaelewa wachezaji na anajaribu kuwatengenezea mazingira ya wachezaji kuweza kuperform. Kwa hiyo naweza kusema ni kocha mzuri ambaye anataka na anajaribu kusaidia kuweza kutengeneza, si kama baadhi ya makocha wengine ambao most wanajaribu kumtumikisha mchezaji, lakini Etienne nafikiri anajaribu kumtengeneza mchezaji, anajaribu kuchuma kitu ambacho anakipanda. Kwa hiyo ninaweza kusema ni kocha mzuri ambaye anaweza kutusaidia tukimpa nafasi, tukimpa muda, nafikiri anaweza kuisaidia Tanzania akaipanga ikawa vizuri kabisa, kama ambavyo wengi tunafahamu katika ligi timu ambazo alikuwa akiwa nazo zilikuwa zinapata mafanikio na zinafanya vizuri.
Hii ilikuwa ni ndoto kubwa ya Mbwana Samatta kuona Tanzania kwa sasa inafika mbele katika michuano kama sasa tunashinda ugenini, au kuna ndoto kubwa kwako wewe ambao unaiota katika soka la Tanzania?
Nafikiri ndoto yangu ya kwanza ilishatimia kwa mpira wetu wa Tanzania kuiona Taifa Stars inacheza michuano ya Afrika. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu ya kwanza, nafikiri imetimia. Na baada ya kutimia ndoto hiyo, tunajaribu kulenga kwenye ndoto kubwa zaidi, kuweza kushiriki michuano ya World Cup. Nafikiri hiyo ni kubwa, inaweza isitimie mpaka nakufa, lakini huwezi jua bana, ya Mungu mengi. Tunajaribu kumwomba Mwenyezi Mungu, tunajaribu kupambana, tunajaribu kutengeneza hizo issue na inawezekana siku moja tukashiriki. Inawezekana hiyo ndio ndoto yangu, ninapenda kuiona Tanzania ikicheza siku moja World Cup.
Samatta, umekuwa na mambo mengi na ndoto nyingi ambazo umeziota. Ulikuwa unaota labda kucheza katika klabu kama za Manchester United, klabu kubwa kama hizo niweze kuzungumzia. Lakini kwa sasa tumeona katika michuano ya Genk, michuano ya Champions League unakwenda kukutana katika na timu ya kundi moja tuseme na Liverpool. Twende huko, unazungumziaje?
Mimi nafikiri hii haikuwa ndoto ya kukutana na timu kama hizo. Hapana, hii inatokea tu. Na of course unapopata nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya Champions League hauwezi kuwakosa vigogo. Rafiki yangu mmoja anaitwa Mwarubadu anapenda kuwaita mabwanyenye. Huwezi kuwakosa mabwanyenye, timu zenye tayari zilizopiga hatua kubwa sana katika soka. Ndo maana ya Champions League, kwa sababu unakutana na timu ambazo ni mabingwa katika ligi mbalimbali. Nilikuwa napenda zaidi labda tungepangwa na Barcelona au Real Madrid, kwa hicho kitu ambacho nilikuwa napenda, lakini hata hivyo Anfield Road nafikiri ni sehemu special kabisa kama watu jinsi wanavyoita. Si mbaya kwenda kucheza na timu kama Liverpool, lakini vile vile kuna Napoli, tuko na Napoli pamoja na Salzburg, ni timu ambazo zina uzoefu mkubwa wa michuano ya Champions League na michuano yote ya Ulaya. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameendelea kunipa kama ambavyo ilikuwa mara kwanza sijui Europa League, kama ambavyo ilikuwa na kipindi kile na Mazembe mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wa ndani. Na pia nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia anaweza kwenda kucheza michuano ya Champions League baada ya wiki mbili zijazo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kujalia, na kila siku naona kila siku zinavyokwenda vitu vinazidi kuwa vizuri.
Okay. Tuzungumzie pia kidogo nafasi unayoiona katika klabu ya Genk katika kwa kundi hilo ambalo umeipata, umepangwa tuseme. Nafasi yenu unaionaje?
Ukiangalia lile group bana, of course Genk ni underdog katika lile group, kwa sababu si katika wale ambao ni favorite team katika lile group. Unapozungumzia favorite unazungumzia Liverpool kama champion ambaye amepita, na unazungumzia Napoli ambao wao ni karibu kila msimu wanapata nafasi ya kushiriki kwenye ile michuano. Ukizungumzia Salzburg ni timu ambayo nayo ina uzoefu mkubwa katika michuano ile ya Champions League na michuano yote ya Ulaya, japo hawana wapenzi wengi nafikiri kutoka Tanzania kwa sababu ni wanatokea Austria. Kwa hiyo hawana wapenzi wengi na ligi yao haifuatiliwi sana. Lakini Genk ni underdog baada ya miaka mingi sana Wanapata nafasi tena kushiriki kwenye michuano ya Champions League. Mpira una matokeo mengi bana. Tunafahamu kwamba tunaenda kukutana na timu ambazo zina uzoefu mkubwa na timu ambazo zimeshatuacha mbali sana katika medani hiyo ya soka, lakini tunaenda kujiandaa kwa ajili ya kucheza na hizo aina ya hizo timu, na mpira una matokeo ya kustaajabisha. Inawezekana tukafanya vizuri kama tulivyoweza kufanya katika michuano ya Europa, huwezi jua. Lakini vile vile hatutoshangaa kama tukiondolewa mapema, kwa sababu Genk si timu ambayo inaweza kupambana na timu kama Liverpool wakiwa katika viwango vyao bora kabisa katika siku hiyo. Kwa hiyo inawezekana wakawa na siku mbaya na tukapata ushindi. Kwa hiyo ni hivyo, lakini tunaenda kujiandaa kucheza na timu ambazo tunafahamu kwamba zimetupita kwa kiwango gani katika soka.
Ulivyokuwa TP Mazembe na sasa unavyokuwa katika klabu ya Tanzania, unafikiri unaanza kuifeel au kuipata ile hamasa ambayo ulikuwa ukiipata TP Mazembe na unapokuja katika nchi ya Tanzania kuichezea timu yako ya taifa?
Yeah. Kidogo nafikiri tumeanza kuwa, kwa mfano ukiangalia vilabu kama Simba na Yanga nadhani vimekuwa sasa hivi vina hamasa kubwa sana vinapocheza michuano ya kimataifa, na kwa kiasi kimoja au kingine nimeona baadhi ya watu fulani wa kwa mfano Simba wakijaribu kuipigia hamasa timu kama Yanga kwa Watanzania kwenda kujitokeza na kuishangilia inapokuwa inacheza nyumbani kwenye michuano ya kimataifa, na vile vile kwa watu kama Yanga, baadhi ya watu kuwa wanapiga wanajaribu kuhamasisha mashabiki labda wa Yanga kwenda kuisupport timu ya Simba. Kwa hiyo nadhani hamasa imeshaanza kupatikana kubwa zaidi katika vilabu, na nafikiri vile vile national team kama tulivyoona mechi ya mwisho tuliocheza Tanzania pale na Uganda, ilikuwa kuna hamasa kubwa sana katika ule mchezo. Kwa hiyo tumeanza kwenda huko japo kuna kidogo nafikiri bado hatujafika. Sababu kwa mfano ukizungumzia wakati niko Mazembe kulikuwa kuna mashabiki ambao sijui kama walikuwa wanaangalia mechi au vipi, kwa sababu wao wanashangilia tu. Yaani ni mashabiki wao wanashangilia mpaka mpira utakapokwisha kabisa, alafu ndo wataanza kujaji mechi. Lakini kwa sasa hivi nafikiri kwa Tanzania bado watu wanaangalia mpira. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanashangilia, lakini timu inapokuwa inapata matokeo mabaya wanageuka, kwa sababu wanakuwa wanaona kila kinachoendelea. Lakini wa Mazembe nafikiri tayari wanapiga sana, wanashangilia sana timu, yani hamasa yao iko kubwa sana kwenye timu.